Mwezi Februari mwaka huu, visa vya maambukizi vya virusi vya polio yaliripotiwa katika kaunti za Garissa na Mombasa kutokana na mchamko katika nchi majirani. Kuanzia Jumamosi ya tarehe 17 mwezi huu hadi Jumatano ya tarehe 21, maafisa wa Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine wataendesha kampeni ya nyumba hadi nyumba kutoa chanjo ya polio katika kaunti 13 zinazokabiliwa na hatari kubwa ya mchamko wa maradhi hayo. Wahudumu watakaotoa chanjo hiyo watazingatia kanuni za kudhibiti korona kama vile kuvaa barakoa wakati wote, kuweka umbali unaofaa na kutakasa mikono. Kina mama wanaombwa kusaidia katika utoaji chanjo kwa watoto. Chanjo ya polio na chanjo nyinginezo zimepimwa na kuidhinishwa na Wizara ya Afya. Chanjo inakinga. Mpeleke mtoto wako apate chanjo leo kwa afya bora siku za usoni. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, UNICEF na WHO.
Have you applied for placement to university or college through the KUCCPS portal? The deadline for the third and final revision of choices for placement has been extended to the 23rd of July 2021. If you sat the 2020 KCSE examination and have not yet applied for a course, log into the students portal students.kuccps.net and apply. If you applied but did not secure a course, log in and revise your choices again. Visit the KUCCPS website on www.kuccps.ac.ke for details. Don't remain behind. Apply now. #LeavingNoCandidateBehind.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC. KDIC encourages the depositors to continue doing business with licensed and regulated commercial banks and microfinance institutions. As part of the corporation's public awareness campaign, KDIC, in conjunction with its membership, the banks and the microfinance institution, recently developed KDIC stickers to be displayed in all the banking halls. Be sure to look out for KDIC stickers whenever you visit your bank.
KDIC, protecting your deposits.
Na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo mtazamaji tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo.
Kweli kabisa na Sarafina, hii ndio wiki ambayo michezo ya Olimpiki inang'oa nanga kule Tokyo, Japan, na Kenya inashiriki. Na kwa hivyo basi leo katika utafiti mtazamaji, nitakusafirisha hadi Tokyo, Japan, nikueleze jambo ambalo labda hulifahamu kuhusiana na jiji hilo, michezo ya Olimpiki inapozidi kubisha hodi.
Bila shaka mtazamaji, kama ulivyosikia utakuwa unayapata hayo kwenye utafiti, lakini kwanza tupate vidokezo.
Tunataka iwe ni mjadala kuhusu wananchi. Haiwezi kuwa mjadala ya kubadilisha katiba. Tunataka tubadilishe uchumi.
Naibu Rais William Ruto asema wale wanaoshinikiza marekebisho ya katiba wanafaa kukoma na badala yake kutafuta suluhu kwa changamoto za kiuchumi zinazowakumba Wakenya. Huduma ya polisi nchini yapeleka maafisa kukabiliana na washikaji kabari kwenye miji yote mikuu nchini ili kukabiliana na visa vya uhalifu vinavyokithiri. Na Afisa tabibu nchini watishia kugoma kuanzia Alhamisi wiki hii kwa madai ya kubaguliwa kwenye mfumo wa hazina ya NHIF.
Basi shukran za dhati kwa kuchagua KBC Channel 1. Karibu kwenye Darubini Kamili. Mimi naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo.
Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba maafisa tabibu humu nchini wametishia kugoma kuanzia Alhamisi wiki hii kwa madai ya kubaguliwa kwenye mfumo wa hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali, yani NHIF.
Na maafisa wa chama cha matibabu KUKO pia wanahimiza wanachama wao kukoma kuwahudumia wagonjwa kwenye hospitali zinazotambuliwa na hazina ya NHIF humu nchini ili kushinikiza hazina hiyo kuwatambua wanachama wa baraza la matibabu.
Katika siku 3 zijazo, huduma za afya kote nchini huenda zikalemazwa iwapo matabibu watatekeleza tishio lao la kugoma kufuatia mzozo baina yao na hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF.
We have organized to start our demonstration on Thursday this week. So all the clinical officers, we are expecting to have more than 3,300 clinical officers here at the NHIF headquarters to present our petition.
Matabibu hao pia wametishia kutowahudumia wagonjwa wote ambao matibabu yao yanagharamiwa na hazina hiyo ya NHIF.
They are refusing to register and declare hospitals owned by clinical officers contrary to Act number 20 of 2017, revised 2019, the act that regulates Clinical Officers Council.
Mzozo huo unatokana na agizo la hazina ya NHIF kuwa vituo vyote vya kimatibabu vinavyosimamiwa na matabibu nchini visajiliwe chini ya baraza la madaktari na wataalamu wa meno nchini. Hata hivyo, barua kutoka Wizara ya Afya imeagiza kuwa vituo vyote vya kimatibabu vinavyoendeshwa na matabibu viwatibu wale walio na bima kadi ya NHIF. Purity Museo, Darubini.
Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa naibu rais William Ruto amesema wale wanaoshinikiza katiba ifanyiwe marekebisho wakomeshe mchakato huo na badala yake watafute suluhu kwa changamoto za kiuchumi zinazowakabili Wakenya. Ruto anasema maslahi ya kimsingi ya nchi hii hayako kwenye mpango wa BBI na ajenda madhubuti inayopaswa kuzingatiwa na viongozi kwa sasa ni jinsi ya kuwapa wananchi uwezo.
Kwa muda wa siku 3 mtawalia, naibu rais William Ruto amekita kambi katika eneo la Pwani akiuza sera yake ya kuimarisha uchumi na kuwezesha wananchi wenye mapato ya chini. Akiwa kwenye ziara yake, ameelezea kwamba yaliyomo katika ripoti ya BBI hayana manufaa yoyote.
Mjadala haiwezi kuendelea kuwa ni mjadala wa viongozi. Tunataka iwe ni mjadala kuhusu wananchi. Haiwezi kuwa mjadala ya kubadilisha katiba. Tunataka tubadilishe uchumi.
Naibu rais na washirika wake wa kisiasa wanaamini kuwa wanaunga mkono mpango wa BBI wamefeli kufanikisha azma yao na hawana suluhu kwa changamoto zinazowakabili Wakenya mashinani.
Na sababu mimi kidogo natofautiana na BBI. BBI inatuambia wakati mwingine ati wewe mtu wa Kiambu ndio upate, lazima mtu wa Kilifi akose.
Mambo ya vyeo kando sasa, mambo ya mali kando, mambo ya mamlaka na kugawanya hapo hapana. Sasa hebu tuangalie vile huyu mama mboga atasaidika.
Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta vyeo, iwe ni mjadala wa kutafuta nafasi ya kazi kwa mamilioni ya vijana na biashara kwa wamama na wale wengine wote.
Ruto alikuwa akiongea huko Kilifi Kusini alipokutana na zaidi ya wanawake 1000 wafanyi biashara ndogo ndogo kutoka wadi 35 katika kaunti ya Kilifi.
Ni lazima ianze kuwa mjadala wa empowerment. Mkulima aweze kusaidika kuongeza mapato, wa korosho apate mapato, wa mnazi apate mapato, mfugaji apate mapato zaidi, na yule ambaye hana kazi apate kazi, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya.
Nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya si kitu cha kuambiwa niachie. Tunaachia mtu ambaye ako na ajenda na mtu ambaye ako na uwezo wa kulichukua taifa hili letu la Kenya kulipeleka sehemu nyingine katika masuala ya kiuchumi.
Naibu wa Rais ametuonyesha kwamba inawezekana mtu wa chini kutoka pale chini na kupanda pale juu. Na amebadilisha mazungumzo, sasa ni mazungumzo ya mambo ya uchumi.
Kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022 kinaendelea kushika kasi huku swala la ufufuzi wa uchumi likiangaziwa na wale wanaopania kugombea wanapokuwa majukwaani. Suleiman Yeri, Darubini.
Shukrani sana Suleiman Yeri, ukipenda kaka Yeri. Huduma ya polisi nchini imepeleka maafisa wa kukabiliana na washikaji kabari kwenye miji yote mikuu nchini katika juhudi za kukabiliana na visa vya uhalifu vinavyokithiri. Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai pia aliwahimiza wananchi kuripoti visa vya utekaji nyara watoto kwa kitengo cha kuwalinda watoto kwenye vituo vya polisi.
Visa vya watu kushikwa kabari na utekaji nyara watoto vimekuwa vikiongezeka kote nchini katika siku chache zilizopita. Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amehakikishia umma kuwa maafisa usalama kote nchini wako macho na tayari maafisa wa kukabiliana na visa vya kabari wamepelekwa kwenye miji yote mikuu. Akijibu hisia za wananchi kupitia mtandao wa Twitter, Mutyambai alitaja kero la upokonyaji wa simu kwenye miji ya Nairobi na Nakuru, akisema kuwa kundi maalum la maafisa wa polisi lilipelekwa katika maeneo ya kati ya miji linashirikiana na halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa katika sekta ya matatu ambapo visa vya uhalifu vimekithiri. Mkuu huyo wa polisi pia aliwatahadharisha wazazi na walezi kuwa macho na kuwaelimisha watoto wao kuhusu mbinu za usalama huku polisi wakiimarisha doria. Mutyambai aliwahimiza wananchi kuripoti watu wanaowashuku kupitia nambari za simu zisizotozwa malipo za 112, 911 au 999. Nikiripotia Darubini, mie ni Ruth Wamboi.
Na mtazamaji, taarifa yake Ruth Wamboi na tukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Na kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter, na pale Facebook nawaona ama tunawaona Rebecca Were, Mainye Momanyi, Bethwel Wandera, Rose Kasichana, Willy Rotich, Hussein Senior, Ali Hamza, Sanfo Okech, wengi sana ambao mnasema mnaendelea kufuatilia taarifa zetu.
Vile vile namuona Pastor Samson Mutunga anasema anafuatilia kutoka sehemu za Kabati, miongoni mwingine. Pia unaweza kututweet at KBC Channel 1, at Bonnie Musambi
na at Sarafin_Robi.
Kweli kabisa, tunarejea baada ya muda mfupi.
Equity has scaled up operations in the Democratic Republic of Congo through the recently unveiled Equity BCDC. To see how Equity is facilitating investment in service, trade, mining and farming in this vast country, watch KBC on Wednesday 21st at 6:45 p.m.
Safari kama hauna usingizi, jiokote uende kwa utembele mbele.
Unachokitafuta kutoka kwangu nitakupatia sawa yako ukae mahali pako.
Wewe kama wataka kawatafute kwenye vyumba vyao huko, mimi sijapangisha mtu hapa.
Kwani nakufanya nini? Mbona nijibu hivi?
Wewe ulifanya kuja hapa, mimi nilizaliwa hapa. Mimi ndo first born katika hii nyumba.
Sitakubali mtu yeyote aingilie katika mipango yangu. Kwa hivyo chunga sana unapokanyaga.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata pale Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1 na pale Twitter pia at Bonnie Musambi na at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa wataalamu wa afya wameonya kuwa kampeni za kisiasa nchini ni kikwazo kikubwa katika juhudi za kukabiliana na janga la COVID-19. Madaktari hao wanahofia kuwa huenda Kenya ikashuhudia maambukizi zaidi ilivyoshuhudiwa nchini India baada ya kuchipuza kwa aina mpya ya virusi vya korona vyenye makali zaidi almaarufu Delta, wakilaumu mikusanyiko ya kisiasa kwa chanzo na utovu ama kitovu cha maambukizi hayo. Onyo hili limetolewa huku Kenya ikinakili visa 431 vipya vya maambukizi, idadi ambayo inaashiria asilimia 8.2 kiwango cha maambukizi katika muda wa saa 24 zilizopita.
Maafisa wa afya wameonya kwamba huenda nchi hii ikakumbwa na chamko la nne la janga la virusi vya korona kutokana na ongezeko la shughuli za kisiasa. Dr. Lois Ombajo ambaye ni mkuu wa kitengo cha magonjwa yanayoambukizwa anayehudumu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alisema kuna wasiwasi kwamba ongezeko la mikutano ya kisiasa nchini huenda ikatatiza vita dhidi ya janga hilo.
We are far from totally eliminating or totally controlling the disease. It's likely that over the next several months we'll see surges, periods when we have surges and periods when we have less of the disease. And really how this disease spreads will be very dependent on what we as a people do and how well we adhere to some of the containment measures.
Ombajo alionya kwamba virusi vinabadilika muundo huku dalili na matatizo mapya yakijiri, na hivyo ipo haja ya kubadili mbinu za kuwashughulikia wagonjwa.
Over about a million people have been vaccinated, and that some vaccines are expected into the country over the next month or two. And we've sort of received some assurance that probably before the end of this year, we'll have enough to vaccinate at least 10 million Kenyans or more. So this is a information that has been released from the Ministry of Health in its press releases.
Afisa wa shirika la WHO wa kuzuia na kudhibiti magonjwa Dr. Joyce Onsongo alikiri kwamba visa vya maambukizi vimeongezeka zaidi duniani kutokana na aina mpya zinazochipuza.
With this, we see that the country has done quite well in trying to respond to the measures that the government has put in place with partners, with clinicians, and even with the community, especially the community, because the role of COVID prevention is really at a personal level.
Onsongo alisema kuwa vifo vinaongezeka barani Afrika kutokana na ukosefu wa uwezo, uhaba wa vifaa na ukosefu wa hamasisho kwa jamii. Wasiwasi huo umeibuliwa huku nchi hii ikinakili visa 431 vipya kufuatia kupimwa kwa sampuli 5281 katika muda wa saa 24 zilizopita. Nchi hii imenakili vifo vinane zaidi na kufikisha 3783 jumla ya vifo nchini. Timothy Kipnusu, Darubini.
Serikali imetoa shilingi bilioni 76.5 kwa shule za msingi na zile za upili yapata wiki moja kabla ya kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa kwanza mwaka 2021. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliwahakikishia walimu wakuu wa shule kwamba mgao wa fedha hizo utakuwa katika hazina za shule ifikapo Jumatatu wiki ijayo, siku ambapo shule zinafunguliwa. Aidha, alisema tarehe za muhula za masomo zimefanyiwa marekebisho ili kuhakikisha watahiniwa wote wa mitihani ya kitaifa ya KCPE wanajiunga na shule za upili.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa jijini Mombasa kufungua rasmi shughuli ya siku 6 ya kutoa mafunzo kwa maafisa wa kaunti kuhusu uimarishaji wa uongozi ili kuhakikisha utekelezwaji ufaao wa mabadiliko ya mfumo wa elimu nchini na udumishwaji wa miradi iliyofadhiliwa na wahisani.
We have relooked at the issue of competency-based curriculum, which is to be midwifed by Professor Fatuma Chege, and also to train for 6 good days on transformative leadership.
Profesa Magoha alisema serikali haitavumilia ukandamizwaji wa wazazi na baadhi ya walimu wakuu wa shule, kwani shule zote tayari zishapokea malipo kwa kila mwanafunzi kwa mwaka mzima uliopita wa masomo.
Mine is then to ask the teachers that since they have received all the money for last year and they received it towards the end of the term, they should make sure and ensure that all schools are ready with the COVID protocols and all the other things that they should have. They have no reason to surcharge any child.
Kuhusu vitabu vya kusoma, waziri alisema asilimia 97 ya vitabu na vifaa vingine hitajika kwa masomo ya gredi ya 5 imekamilika na zitatolewa kwa shule zote hivi karibuni.
All the books for grade 5, I can now boldly say, are in 97% of the schools. We still have motion towards the northern part of the country and Turkana, but the books shall be in schools, all of them, by the 26th of this month.
Serikali tayari imetoa shilingi bilioni 17 kwa shule za msingi na shilingi bilioni 59.5 kwa shule za sekondari kwa matumizi ya mwaka mpya wa masomo unaoanza tarehe 26 mwezi Julai. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.
Naam, shukran Mwandiga kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko ni kwa shughuli ya kuwatafuta makamishna wanne wa tume ya uchaguzi nchini IEBC inakaribia kutamatika, huku ikiwa imesalia kuwasaili watu 12 pekee waliotuma maombi ya kutaka kuhudumu kwenye nyadhifa hizo nne, huku wengine 24 wakiwa tayari wamesailiwa. Leo ilikuwa zamu ya Murshid Abdalla Mohamed na Isiai Paloshe Tobiko na Profesa Michael Napo Ilkwol Lokuruka walioapa kuhakikisha kuwa tume hiyo haingiliwi kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ben Chumba anatusimulia taarifa zaidi.
Katika siku ya nne ya kuwasaili waliotuma maombi ya kuhudumu kama makamishna wa tume ya IEBC, Profesa Michael Napo Ilkwol Lokuruka ambaye ni mkurugenzi wa utafiti katika chuo kikuu cha Karatina leo alisailiwa kuhusiana na wadhifa huo.
I'm a very good worker. I can tell you that for a fact. If you ask anybody who has worked with me, I am a very good worker.
Profesa huyo wa sayansi ya chakula ambaye wakati moja alihudumu kama kamishna wa tume ya huduma kwa umma alielezea matumaini makubwa ya kuteuliwa kuhudumu kwenye tume ya uchaguzi nchini.
The teaching, the research work at the University of Reading, at Cornell University, back in Egerton University, management experience, supervision experience, human resource experience in the department, working with the stakeholders in the food industry, my colleagues, and so on and so on. These are experiences that I think, I'm sure this panel would welcome and would be useful to the IEBC.
Murshid Abdalla Mohamed ambaye wakati moja alihudumu kama kamishna kwenye tume huduma ya polisi nchini alikuwa wa pili kuhojiwa.
If there is any kind of political pressure or interference, that cannot be allowed. I will not allow it. I have never been influenced by political actors or extraneous issues or any person.
Wakati Naisae Paloshe Tobiko ambaye ni meneja wa shughuli katika tume ya IEBC alipohojiwa na jopo hilo likiongozwa na Elizabeth Muli, alionya dhidi ya kurekebishwa kwa sheria za uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Now when that happens, even the manuals we had prepared, the curriculums we had prepared, everything is affected, and that throws you off balance.
Kufikia sasa watu 24 wamehojiwa kuhusiana na nyadhifa 4 za makamishna wa tume ya IEBC. Ben Chumba, Darubini.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara ambapo kiwango cha deni la nchi kilikuwa shilingi trilioni 7.7 kufikia mwisho wa mwezi Juni kulingana na ripoti ya hivi punde zaidi ya Benki Kuu nchini, ambayo pia ilibainisha kwamba kiwango cha deni la nchi kimekuwa kikiongezeka kwa muda wa miezi 12 iliyopita na kufikia shilingi trilioni 6.7, ambapo mtazamaji, ripoti hii imejiri kufuatia malalamishi ya umma kuhusiana na mtazamaji na hali ya serikali kuendelea kukopa. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Kufikia tarehe 30 mwezi uliopita, deni la Kenya lilifikia shilingi trilioni 7.7 linalojumuisha deni la humu nchini la shilingi trilioni 3.6 na lile la kigeni la shilingi trilioni 4. Wizara ya Fedha imekariri kwamba kiwango cha deni nchini kinaweza kuhimiliwa. Wizara hiyo inaunga mkono kuongezwa kwa kiwango cha mkopo kutoka shilingi trilioni 9 hadi kiwango cha juu zaidi. Wizara hiyo inanuia kuhakikisha kwamba usimamizi na ushughulikiaji wa deni la umma unatekelezwa na afisi ya usimamizi wa deni la umma ili kuimarisha utendakazi, uwajibikaji na uwazi.
Kwingineko, benki ya utoaji mikopo ya biashara ndogo ndogo ya Faulu inanuia kutoa mikopo ya shilingi bilioni 1 kwa wakulima, wafanyabiashara na wajenzi katika kaunti za Nakuru, Nyandarua na Laikipia. Hatua hiyo inanuiwa kuimarisha ufadhili wa biashara ndogo ndogo ili zitekeleze jukumu kubwa zaidi katika sekta muhimu za kilimo, utengenezaji bidhaa, biashara, utalii na ujenzi wa nyumba za kupangisha. Benki hiyo pia itatoa bima ya mimea kwa wakulima kupitia kwa shirika lake la utoaji bima.
So we are also positioning ourselves in the days to come as we become a city, as we plan how our businesses will also expand. Nakuru wants to occupy that position of being a financial hub for the region. And this will come in handy because we believe that one of the sectors that we must look at is the SME sector, because we know for you to cater for the SME sector, you need to have a very deep knowledge of what they do, how their businesses operate, so that as you lend to them, you first understand who they are and the nature of their business.
Na serikali za kaunti katika maeneo ya ukuzaji pamba zimehimizwa zianzishe mipango ya utoaji vishawishi ili kuwawezesha wakuzaji pamba kununua mbegu na kemikali za kuua wadudu. Mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha nguo cha Thika Tejal Dhodhia amesema kuwa ukosefu wa mikopo umesalia kuwa changamoto kubwa kwa ufufuzi wa sekta ya nguo. Na hatimaye kampuni ya MultiChoice itaanzisha kituo kipya cha runinga ya Maisha Magic Movies mnamo Jumatatu tarehe 26 mwezi huu saa 10 alasiri. Hii ni kufuatia ongezeko la mahitaji ya vipindi vya kanda hii katika soko la Afrika Mashariki vinavyowalenga watazamaji kutoka Uganda, Kenya na Tanzania. Hata hivyo, vipindi hivyo vitakuwepo kwenye masoko makuu kote barani Afrika.
Mtazamaji, namwona Timothy Kipnusu ashajajia studioni tayari kutujuza za spoti, lakini kwanza Boni, kunani?
Leo katika utafiti nimesema kwamba nitakuwa nakupeleka Tokyo kule Japan ambako kutafanyika michezo ya Olimpiki na nitakueleza picha hii inamaanisha nini. Lakini kwa sasa Timothy Kipnusu, je, timu ya Malaika Strikers imefika au bado?
Naam. Naam, bila shaka timu hiyo imefika kule Tokyo, Japan. Kumbuka kwamba timu hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kutoka hapa nchini na imekuwa mji wa Kurume katika mazoezi, na kwa hivyo itakuwa timu ya kwanza kuweza kushiriki katika michezo ya Olimpiki. Na vile vile Boni, ule mshindi wa nishani ya dhahabu kwa mita za 1500 mbio za Olimpiki ya walemavu ameonyesha matumaini kwamba ataweza kutoa nishani hiyo ya dhahabu. Namzungumzia Nancy Chelagat.
Za spoti zinarejea baada ya muda mfupi.
Bila shaka.
Na wale wanajua uhuru wetu tutaulinda kwa damu na kwa yoyote. Kidole juu, hapana gopa kutia kidole juu. Uhuru! Na basi ndugu zanguni, kama Kenya iko na wenyewe nikiwaongoza nyinyi, mimi nasema usiku na mchana, mimi niko tayari kwenda mbele na kupambana na yeyote ambaye angethubutu kuharibu uhuru wetu. Wajue kwamba Kenya iko na wenyewe. Harambee! Harambee!
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo.
Now I know why she always hid herself and never approached Ivan.
She told me she was afraid he might confront her for abandonment.
I can't accept this proposal. It's nothing compared to what I deserve.
Mr. Montesinos believes that he's given you a fair and generous offer.
I could just blurt out to the cops. If I don't pay for his bail, he would spill the beans.
My love! Where are you, my love?
Wait, that's Mariana.
Who let you in here?
De una forma diferente, de otro modo, nunca igual al de otra gente.
Sasa ni wakati wa kudunda dunda viwanjani. Naitwa Timothy Kipnusu na Ngwananga na taarifa kwamba mshindi wa nishani ya fedha kwenye mbio za mita 1500 za Olimpiki ya walemavu mwaka 2016 Nancy Chelagat amesema kuwa lengo lake ni kuhifadhi taji yake wakati wa makala ya mwaka huu ya michezo hiyo itakayoandaliwa jijini Tokyo, Japani mwezi ujao. Chelagat alijumuika kwenye mazoezi ugani Kasarani, Nairobi na wanariadha wengine 12 watakaowakilisha Kenya.
Kikosi cha timu ya Kenya kimekuwa katika kambi ya mazoezi kwa tangu mwezi jana na hivi sasa kinajumuisha wanariadha 13 ambao watakuwa wakiwakilisha taifa katika michezo ya Olimpiki ya walemavu jijini Tokyo, Ujapani.
We have a seniors hapa ambayo wameshiriki hizi michezo. Kuna defenders ya Rio na we have some, kuna juniors ambayo wako hapa lakini ni wakali. So tunatarajia turusoe mamedali katika nchi yetu ya Kenya.
Kati ya 13 ambao watashiriki katika michezo hiyo, wanne watakuwa wakishiriki katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza.
Nimejiandaa vizuri na najua nitaleta medali nzuri kati ya zile zote, the best which is gold inshallah.
Na naomba Mungu anipatie nguvu ili niweze nishinde hiyo medali.
It's high gold. Nitaipata kabisa.
Na tumejiandaa vizuri, tunatazamia kwenda mahali pale na kuleta nishani. So mimi nakimbia mbio ya 5000 meters na 1500 meters na nimejiandaa vizuri.
Kenya itanuia kunyakua nishani nyingi za dhahabu baada ya kunyakua medali mbili za dhahabu, moja ya fedha na moja ya shaba katika makala ya mwaka 2016 yaliyoandaliwa jijini Rio, Brazil. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka uga wa Kasarani jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.
Kontu Fredrick Muoki. Kwingineko mtazamaji, Kalle Rovanpera aliandikisha historia kwa kuwa dereva mwenye umri mdogo zaidi kushinda mkondo wa mashindano ya dunia baada ya umahiri wake kwenye mkondo wa Estonia. Mzaliwa huyo wa Finland mwenye umri wa miaka 20 ni mdogo kwa miaka miwili ikilinganishwa na mwenzake Jari Matti Latvala aliposhinda mashindano ya mwaka 2008. Baada ya kupambana na ukinzani mkali kutoka kwa Craig Breen, Rovanpera aliendesha gari lake aina ya Yaris kwa kasi zaidi katika eneo la tatu na kushinda raundi ya 7 kwa sekunde 59.9. Ushindi huo wa Rovanpera ulikuwa wa kwanza kwa dereva wa Finland tangu Latvala aliposhinda mkondo wa Australia mwaka 2018.
Mads Ostberg ended Friday of the Russian Nikolai Gryazin. Achieved without a stage win, but the Russian still a distance off the lead in this class. Finishing second with another story of what might have been Mads Ostberg. A brake pipe failure hindered him on Sunday, causing him to admit that his various issues meant he'd given away more than a minute and it ended up about 15 seconds off the...
Mtazamaji, sana ikizidi sana huwa ni vibaya sana, nami sitaki kusema sana. Nimefikia tamati ya Darubini Michezo. Naitwa Timothy Kipnusu. Kumbuka kwamba hii leo macho yote tunaangazia michezo ya Olimpiki kule Tokyo, Japani, na Bonnie Musambi yuko standby kutufahamisha kuhusiana na mji huo. Kutoka kwangu basi na